Kenya watu watoke nje. Watoke nje kwa sababu Njoroge wawili na Njeri tatu. Sasa ile Wajaluo wamejaa huko na risasi, Waluo wamejaa huko na risasi. Wakalenjin waliuliwa dead 2007. My friend. Ah, my friend. Mimi nawaambia na mimi nasema kama disciple, mimi si mfuasi, mimi ni disciple wa Raila Odinga. Mimi ni mmoja wa kina Petro. Wale wanajua Yesu atarudi. Mimi ni mmoja wa kina Petro. Mimi naamini Raila Odinga atarudi na atakuja kuokoa hii nchi na ataikoa yeye na William Ruto. Hawataokoa through hii nini. Tunataka kuona hiyo wengi yenyu iko wapi in 2027. Nataka niwaambie Moi alirule kazi ni 24 good years. Na hakukuwa na nyinyi. Mpaka dakika mwisho alichukua Masai Saitoti akuwe deputy wake. Na hiyo wakati amekuwa mmezaa na Wajaluo na Waluo kama sasa. Sasa watoto wanaitwa Njoroge pale ni Onyango, Wafula, Kerere na ameitwa ataitwa Wasiko.
Walemba.
Hiyo wakati mlikuwa na viongozi walikuwa strong, Matiba alikuwa strong, Kibaki alikuwa strong, wakina Njonjo walikuwa strong, wakina Stanley Githunguri. Sasa hii hao wakina Ndindi Nyoro ndio mnataka kucompete nao na Ruto na kina Gachagua. Wale ndio quality leaders wale. My friend, naambia supporters wetu nyinyi mkue gangari, mnyamaze, mtulie, lakini msiingie kwa trap ya watu wa Central kutusi Raila Odinga na kutusi William Ruto.
Ya Wamunyoro.
Hao watu wameamini ya kwamba hao ndio wanaweza, wanatuambiaga hao ndio wanajua kuserve viongozi, hao ndio wanajua kuweka viongozi. This time round tunataka kujua mjue kutoa viongozi. Sasa mwanze kutoa huyu pia. Na sisi tunataka ku make sure kwamba tumedefend. Si nyinyi mnajua mpaka opposition nyinyi ndio mnaweka.
President anaongea.
Nyinyi ndio mnachagua opposition ambayo unafaa kuwe. Juu opposition iko ni mganga, ni mchawi na nini. Wacha saidie Ruto na mganga yake na uchawi yake kuangalia tutakoroga wakina Gachagua hao wasione vile Ruto anapita 2027. So mimi nasema na namalizia ya kwamba it's not about kabila. Wale wameleta kabila hii nchi ni hao.
Hao wanasema.
Ukienda kwa ofisi ya serikali mtu anaongea aterere eneguo enelelele githeri na nini kwa ofisi ya serikali. Alafu natuambia sisi tusiongee kabila. Unaona? Unaona? Eti mtu asinini. Ukienda kwa matatu hapa mtu anasimama gari ya Mkisii. Aterere na gari inaendeshwa na Mkisii. My friend, alafu mnatuambia sisi tukisema eti nyinyi ni mkabila, nyinyi ni wa kibila. My friend, Raila ako salama, Raila ako wapi? Raila ako na nguvu. Kama mkumpeleka na wheelbarrow na mkokoteni 2022, hamwezi mpeleka na gari ya national nini, na gari ya Addis Ababa ya African Union. Hamwezi. Ile wheelbarrow haiwezi vuka, lazima ibebwe na ndege. Mko na chopa ya private ya kubeba Raila kupeleka Bondo. Kama mko mbeba na wheelbarrow na mkokoteni mpaka home, bado wako hai. 2027 tutajuana na hao watu wetu, lakini mimi naambia supporters wetu, supporters Odinga, iko announcement ambayo inakuja hapa kubwa, iko move ambayo inakuja hapa kubwa, ambayo supporters wetu watafurahia kila mahali pembe hii ya Kenya watafurahi, wale wako nje na wale wako nje, wako ndani, lakini mjue ni blackmail William Ruto, lakini hao watu wamekuwa kwa uongozi since independent, hawakutupigania uhuru. Nyinyi mlipiga toa wazungu kwa samba yenu ikachukuliwa na Uhuru na familia yake. Sisi hakuna Mjaluo ako kwa samba ya Murang'a ya mzungu. Hakuna Mkisii ako kwa samba ya mzungu. Hakuna Mkosta ako kwa samba ya mzungu. Hakuna Mkisii. Sasa mlipigania uhuru ya wapi na hiyo Mau Mau? Hiyo Mau Mau ilitoa watu hapo Murang'a, Kiambu na Kenyatta family na Uhuru akachukua kitambo. Ameko tupigania sisi. Mlipigania shamba yenu. Mkakuja mkaandika history ya ujinga ya kwamba nyinyi ndio mleta mpaka kahawa. Kahawa hii kahawa majani chai na kahawa ilianza Nyamira na Kisii.
Ah, Gaucho. Gaucho sasa nimehubiri my dear.
Nyamira na Kisii. Hii story ya majani chai na nini? Sasa hiyo wameleta Central yao ndio ilianza majani chai na chai.
Ati wanaserekea Gaucho.
My friend.
Ati wanaserekea.
My friend, hii story tunataka iandikwe tena. Tunataka sasa historia ikiandikwa tena watu kila mtu akae chini. Tuandike historia vile ilikuwa.
Gaucho, hata mimi nimekasirika sana.
Mau Mau ilipigania shamba ya Nyeri, Murang'a na ikachukuliwa na family ya Kenyatta, si ya Wakenya. Hao wa Tanzania walipata uhuru nyuma yetu, walipata mbele yetu. Kwani hao walipiga wazungu wa gani? Na walipata uhuru mbele yetu.
Na hiyo gea Gaucho, weka hiyo gea kabisa.
Ha? Ndio mkuje kututishia hapa, mkuje kututishia hapa na kutusumbua akili eti sisi tulipigania Mau Mau. Tuta make sure kwamba tumeungana na Chinkororo, Taliban, wale walio walikuwa wanaitwa nani?
Msumbiji.
Msumbiji, tupatane na LRM na Mombasa, tujue mlipiga, tupatane na hiyo Mau Mau 2027. Asante na Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki. Mungu abariki watu wa Raila, Mungu abariki supporters wa Raila. Mjue Raila ako hai, ako strong.
Na tuombe mtu tunamwombea sana ni Mama Ida Odinga kwa ile kitu amepitia, madharau ya kila siku kufanyia bwana yake madharau na watu kukaa chini kusherekea bwana yake eti aumie. Hata umia. Raila Odinga Mwenyezi Mungu ako na yeye na kifo yake nitakuja kumua hata kufa through kura na pressure ya kura vile baba yake alikufa kwa sababu pressure ya 1992. Hataenda na hiyo njia. Raila atakuwa mpaka dakika mwisho na Raila atakuwa mpaka wa make sure ya kwamba William Ruto na yeye wameweka hii nchi ambayo Mkisii anaweza kuwa president, Mturkana anaweza kuwa president, Mombasa anaweza kuwa president, Mkamba anaweza kuwa president. Iwezi kuwa ni watu tano kutoka hii Thika Road, watu sahi wasai maya hawana wanatusumbua akili. Asanteni na Mungu awabariki.
Gavana, uko sawa Gaucho, ambia hao. Gavana.
Okay. Nawachia nyinyi kahawa kwa sababu hamkuenda Addis Ababa. Na mimi nikikuja hapa nataka munini, lakini.
Serikali